Miongoni mwa kitu ambacho timu kubwa ya music hapa TZ huwa haipendi kabisa kwa jinsi inavyoonekana. Kwanza kabisa chawa wake, lakini kitu kingine hata ile management na nini na vitu fulani fulani, supporters na nini, huwa hawapendi kuona kinatokea. Na wadokezeni tu ni kwamba kuna baadhi ya competition watu hawataki kuziona zikifanyika between msanii fulani na msanii fulani. It seems like dharau fulani na nini, lakini hapana, wacha mziki uongee ili mradi tupate kufika kule ambako Tanzania we should have to go. Umeona he, sio tunabaki pale pale siku zote always kwamba the top and the one artist in Tanzania always ni Diamond Platnumz, always is king. No, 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 no. Kuna vitu inabidi viendelee baada ya king na legend katika music. Mziki mzuri uzungumze na tuone changes katika game. Umeona eh? So iko kitu kinataka ku build our music, ku build our naweza nikasema level fulani hivi ambazo tunaweza tukafikia, like Nigeria kule kuna vitu ambavyo vingi vya kujifunza kama sisi wa Tanzania. Tunaona upcoming artists wengi wakipata nafasi, wanapata nafasi wanafanya vizuri and wanaenda mbali, wanafika mbali. Let's talk about Rema. Tumeona Rema ni mtu ambaye amepata nafasi, kafika mbali, kapambana na kashikwa mkono na support kama zote kutoka kwa Wanigeria wenzie, lakini wengine hata sio wa Nigeria ambao wanafuatia muziki mzuri wamemsupport. Mwisho wa siku anakuja kukaa katika chati za ma Spotify huko kuingiza mabilioni ya fedha. Can you imagine? Inashindikanaje kwa Tanzania? Tuna a lot of artists ambao wanafanya vizuri, lakini tu hawajapata ule wasaa mzuri wa kupewa sikio, kusikilizwa kile kitu ambacho wanacho, ambacho watajitahidi kukideliver kipate kufika katika jamii. So ni kitu ambacho kimekaa Tanzania ni kama level ni ile ile, huwa haipandi haishuki. Competitions zimekuwa ni za watu wale wale, umeona? That's why kuna baadhi ya vitu watu wanavyokuwa wanaona kama vinajenga mziki, lakini kumbe vinabomoa. Umeona? Kuna vijana ambao wanahitaji support, kuna vijana ambao wanafanya vizuri, kuna vijana ambao ni waandishi wazuri kiachana na kuimba tu. So let's use them kwenye music yetu, kwenye vitu vyetu, umeona, ili mradi tupate kupata zile changes nzuri ambazo zitafikisha sehemu fulani. Tukae kwenye mabillboard huko chart, tukae kwenye ma Spotify, tukae kwenye ma Apple Music chart huko juu, tukashikilie nafasi fulani ambazo itakuja kutuheshimisha kama Watanzania. I started kwa kutoa advice for artists and people ambao ni wadau wa music, umeona eh? Tusiwape watu ambao washajipata nafasi kubwa sana, sababu wao washajipata, wana uwezo wa kwenda popote. What if tukapa nafasi hawa and then wakaja kutuwakilisha as a nation? Unaona itakuwa vizuri aje yani, umeona? So to invest nguvu kubwa kwa hawa wanaokuja, umeona? Hata kwa upande wa mpira wa miguu tu invest kwa hawa vijana ambao like to invest kwa juniors pia hawa watoto, and then wao watakuja kuwa wawakilishi wazuri katika mashindano huko duniani. Okay, samahani sana bwana, nimeingia katika long advice wakati kuna kubwa kuliko ambayo nilikuwa nimekuletea. Yote yote kuhusiana na kitu hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni, watu wakizungumzia sana, kila mtu akizungumza na yake, lakini na mimi pia nimekuja, lakini na kubwa kuliko ambalo linahusiana na hicho kitu ambacho kinazungumzia huko mitandao ya kijamii. Wacha nichukue nafasi hii kukukumbusha kusubscribe na kutani on notification, sababu ni kitu ambacho kitakuwezesha wewe kupata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel pendwa ya Fety Media. Upitwi na lolote, na tusingependa upitwe na chochote, kwa sababu tuna mengi ambayo tulikupromise you as our team, kwamba this year utaenda kupata kuona changes tofauti tofauti na ambazo zitakuwa ziko entertain for you, zitakuentertain no matter where you are, haijalishi uko wapi, uko mkoa gani, uko nchi gani, uko wilaya gani, unapata habari kupitia kwetu na ukiwa uko na happy moment. Ni kuhusiana na hizi chati ambazo zinaendelea kwa sasa in Tanzania, katika mitandao fulani fulani ya kustream music huko bana, mitandao ya kuuza nyimbo zetu na nini. Tunaona chati kutoka kule Audiomack, tunaona anayeshika namba 1 Diamond Platnumz, lakini pia namba 2 anashika ndugu yetu Harmonize, namba 3 kaishikilia Rayvanny, namba 4 kaishikilia Harmonize. Ni kitu kizuri, lakini kwenye namba 1 na namba 2 hapa imezua mtafaruku mkubwa kabisa. Watu wamesema why Diamond apate kushindanishwa na Harmonize. Kitu si kwamba kushindanishwa, hii ni mitandao ya kibiashara ambayo ukifanya kitu kizuri ukakiweka kule, basi moja kwa moja kitakuja kuleta matokeo mazuri. So the one hapo tunamuona Diamond Platnumz, namba 2 ni Harmonize. Lakini sio kwa Audiomack pia, lakini Spotify pia nao tumeona pale in Tanzania watu ambao wanafuatia kwa wingi, wana stream wengi huko, ni Diamond Platnumz, Harmonize. Lakini kuna timu fulani fulani haipendi kuonanga hiki kitu kikionekana, especially Chawa Baba Levo, hakuna kitu ambacho hakipendi yani kama ndugu yetu huyu Harmonize kushindanishwa na Diamond Platnumz. It's all about job, lakini tunaona yani hajawahi kumkubali kabisa kabisa. Sijui ni kutokana na kutafuta ugali na nini, kwa lazima msifie bosi kwa chochote, kio kizuri kio kibaya, au pengine ni ile roho yake tu kutoka moyoni mwake anajua mwenyewe. Lakini kitu ambacho mimi najitahidi kukielewa hapa ni kwamba muziki wa Tanzania unazidi kukua. That's why tumeona katika hizi chati hapa tushazoeaga kwa nyuma kwamba kutoka Diamond na kuja Alikiba, kutoka Alikiba watafuata hao wengine, na kina Marioo, Rayvanny kipindi hicho walikuwa hawapo kabisa katika hii top 10 ya watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Unakumbuka kwamba Audiomack ni platform ambayo makao yake makuu ni Marekani na Spotify pia, lakini wako na like a branch. That's why kuna Spotify Kenya, Spotify Tanzania, Spotify wapi, Boomplay Kenya, hivyo na hivyo. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana muziki wetu unazidi kukua in general in Tanzania and out of Tanzania, unazidi kukua a day after day. So kitu cha msingi ni sisi kuendelea kuinvest na si pesa tu, lakini nguvu nyingi ya kuendelea kutoa ushauri na kuwapush vijana ambao wanachipukia, wanafanya vizuri, kina Dayo, kina Kusa, kina Platform na wasanii wengine wengine, na wenyewe imradi tupate kuwaona katika hizi hapa top 10, na wenyewe wasikosekane, kwa sababu itakuwa ni generation ambayo itaishi. Umeona Diamond ni msanii wa kitambo, Harmonize ni msanii ambaye naye ni wa kitambo kidogo na amepata jina lake kwa kupata kupambana, juhudi zinaonekana, na wasanii wengine pia waendelee kujuhudi wao wenyewe, lakini pia tuwape backup ya kutosha zaidi, sababu hawatuhitaji sisi kuliko maneno yetu, wanatuhitaji sisi kuliko hizo competition ambazo tunakuwa tunazifanya sisi huko, zikiwa compare wasanii wawili tu hapo wakubwa. So ni kitu ambacho sisi kwanza mashabiki tuanze sisi na baadaye wafuate watu wakubwa, wadau wa music, nikizungumzia ma promoters, nikizungumzia managers, nikizungumzia na hata wale distributors ambao wanakuwa wanasambaza kwenye ma digital platform na nini, wapate kuwa wanawapa kipaumbele pia hao wanaotengezea mziki mzuri. Lakini pia producers, presenters wana nguvu kubwa ya kuendelea kupush na kusupport muziki huu upate kufika kunako. Kitu kingine nikwambie bana, wawili hawa ni mtu na aliyekuwa bosi wake, lakini kutokana na maisha sasa hivi kila mtu hako na life lake, no beef there. Lakini masuala ya successful, kumshukuru Allah kwa muujiza ambao wameupata. Nikushukuru kwa ulikuwa nami toka hapo mwanzo na nimefikia tamati. Niseme tu ninakupenda sana, Fety Media nakupenda, inakupenda siku zote, tupate kuwa pamoja. Tuna mikasa, tuna siasa, tuna michezo, tuna burudani, tuna kila kitu. Yaani kila kitu ambacho unastahili kupata kitu kizuri, basi si hapa tunacho, kwa sababu hatutaki wewe upate shida yoyote eti kisa sijui na nini. Hapana, tuna contain kila kitu. So make sure tunakuwa na sisi, unatupa muda wako. We love you and bye bye.